Je, ni sahihi kuanza kumhudumia na kumpa mahitaji mchumba wako kabla ya ndoa kwa madai kuwa ni upendo na zawadi kwake? Imekula kwako. Kwanza kabisa huwezi kumhudumia maana huna haki ya kumhudumia. Wewe sio baba yake na wala sio mume. Mbona hizo imani zinatoka kwa wanaume peke yao tu hapa? Kiuhalisia, ndoa inapofungwa ndipo umiliki unapoanza. Kwa baada ya hapo unaweza ukatoa huduma zote zinazohitajika. Tunapoongelea masuala ya mahusiano, tusichukuliwe na ulimwengu. Ulimwengu una tafsiri zake, una tamaduni zake, lakini neno la Mungu lina tamaduni zake na misimamo yake. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunamjua Mungu, tunasoma Biblia vizuri, tuna mipaka yetu katika mahusiano. Kule duniani mpaka sheria zimetungwa ya kwamba mnapovunja uchumba, kama kuna mali au zawadi iliyotolewa pia irudishwe kwa taratibu za kisheria. Sasa hiyo ni dunia. Na tumeonywa na Biblia tusiige dunia na mambo yake. Kwa sisi tunajua kwamba kuna stage kadhaa. Wataalamu wameziweka katika stage nyingi nyingi, lakini nataka nirahisishe. Stage ya kwanza ni urafiki, ambao unamwangalia mtu, mnakuwa marafiki wa kawaida, hakuna chochote. Katika marafiki wale unachuja tena. Ukichuja unaingia kwenye hatua ya pili ambayo ni uchumba. Unapotaja uchumba, maana yake ni kumshawishi mtu wa jinsia tofauti na ya kwako ili muanze mahusiano yenye lengo la ndoa. Mwangalie jirani yako, umeelewa? Amesemaje? Ameelewa. Bado hajaelewa. Urafiki, unaweza kuwa na urafiki wa kawaida, ni mtu ambaye mnafanya discussion pamoja, mmetoka pamoja kijiji kimoja, yani mmeshatokea wilaya moja, mmekuja UDOM wote, mmekutana hapo. Ni urafiki wa kawaida, hauna intention nyingine yoyote, ni urafiki wa kawaida. Lakini mkishavuka stage ya urafiki, mnaingia kwenye stage ya uchumba. Uchumba ni kile kitendo cha kumshawishi mtu wa jinsia tofauti na ya kwako ili muingie kwenye mahusiano yenye lengo la ndoa. Huo ndio uchumba huo. Sasa kama kuna hiyo habari ikishafikia hapo, huo uchumba umefika hapo, mtakuwa wachumba pale ambapo mmeambizana wazi wazi kabisa kwamba lengo letu hasa ni ndoa, sio discussion. Sio kujadili introduction to psychology. Tuna target hapa. Kwa mko serious. Sasa hii huwezi kuniambia unaanza kutoa huduma. Wewe ni nani unatoa huduma? Kama utamsaidia, iwe ni fedha, iwe ni daftari, iwe ni kalamu, ni msaada kama unavyomsaidia dada yako. Ili kikiumana huwezi kudai chochote. Nilikuwa nasikia hapa waliokuwa wanasherehesha hapa wakawa wanasema inakuwaje kuna watu wanafikia kiwango cha kujiua kwa sababu ya kuvunjika kwa uchumba. Ni kwa sababu walivuka mipaka asilimia kubwa. Sio mipaka tu, nikisema wamevuka mipaka sina maana walifanya kitendo cha ngono, hapana. Mipaka mingine kuna commitment wamekuwa nazo zimepitiliza. Kwa mfano, siwezi kuelewa kwamba unafanya biashara na mchumba. Ufanye biashara na mchumba. Mchumba hamfanyi biashara naye. Hamwezi kununua kiwanja na mchumba. Eti tumenunua kiwanja pamoja. Wanaonunua kiwanja pamoja ni wanandoa, sio wachumba. Unaweza ukafikiri kwamba uko naye lakini mwenzako naye amewekeza kwa mwingine huko. Kwa hiyo kuwa makini. Lakini kabla sijaenda mbali ni kuonye onyo hili kubwa sana. Usimpe mtu yeyote moyo wako. Moyo wako mpe Mungu. Kwa hiyo kwa habari yote ya mahusiano ulionayo, iwe ni urafiki, iwe ni uchumba, hakikisha anayepewa moyo ni nani? Mungu. Huyu mwingine yote mpende kwa akili.
Ni Mungu pekee asema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa akili zako. Lakini ikija kwa mtu wa jinsia tofauti na wewe kwa ajili ya lengo la ndoa, sio mpende kwa akili zako zote. Kuna saa jiongeze. Unasoma dalili tu unasema hapa, ngoja nichukue changu mapema.